Wanaosimama mbele yetu ni wanafunzi wa kozi ya muziki, watatuletea wimbo kwa dakika chache.
Yesu wewe ni mwema, fadhili zako za milele ni mpya kila asubuhi, maana wewe ni mwema, maana wewe ni mwema. Yesu wewe ni mwema, fadhili zako za milele ni mpya kila asubuhi, maana wewe ni mwema, maana wewe ni mwema. Na wakati ulipofika wa kuondoka ulimwenguni, tena baada ya kumaliza kuwaokoa walio wako, ulisema utatuacha mayatima babao, utamtuma Roho wako atuongoze vitani. Na wakati ulipofika wa kuondoka ulimwenguni, tena baada ya kumaliza kuwaokoa walio wako, ulisema utatuacha mayatima babao, utamtuma Roho wako atuongoze vitani. Yesu wewe ni mwema, fadhili zako za milele ni mpya kila asubuhi, maana wewe ni mwema, maana wewe ni mwema. Yesu wewe ni mwema, fadhili zako za milele ni mpya kila asubuhi, maana wewe ni mwema, maana wewe ni mwema.
Na wanao tumesimama mbele zako Babao, tunatubu makosa yetu na dhambi zetu Babao, kugeukia wewe katika nchi ya ukame, tunanyenyekea kwako, utuishe kwa Roho wako.
Mbele zako Baba, tumetubu makosa yetu na dhambi zetu Baba, cha kugeukia wewe katika nchi ya ukame, tunanyenyekea kwako, utuishe kwa Roho wako, na wanao tumesimama mbele zako Baba, tumetubu makosa yetu na dhambi zetu Baba, cha kugeukia wewe katika nchi ya ukame, tunanyenyekea kwako, utuishe kwa Roho wako.
Na wanao tumesimama mbele zako Babao, tunatubu makosa yetu na dhambi zetu Babao, twakugeukia wewe katika nchi ya ukame, tunanyenyekea kwako, utuishe na Roho wako.
Yesu wewe ni mwema, fadhili zako za milele ni mpya kila asubuhi, maana wewe ni mwema, maana wewe ni mwema.
Petro akawaambia wale watu, tubuni basi mkabatizwe, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Alikuwa na maana hii, alipenda watu wamjue Yesu aliye wa kweli. Alipenda watu wamjue Mungu aliye wa kweli na wamwabudu katika uhalisia wake, wala sio kwa kuiga na kuigiza. Petro alitamani watu wamjue Mungu aliye halisi, na ndivyo ambavyo tunatamani kanisa limjue Mungu. Turejee katika uamsho wa kwanza. Isiwe desturi, isiwe kawaida. Watu tuwe na namna ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tumemjue Mungu aliye hai na tumtumikie huyo, alafu tutaishi. Haleluya, haleluya. Watu wote tunaweza kusimama tumwambie Bwana anastahili. Naomba usimame mwambie Bwana ame haleluya. Miaka 13 ya moto wa uamsho tunasema Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Mwambie tena ame haleluya, ame haleluya, ame haleluya. Ame haleluya, ame haleluya, ame haleluya. Tunaimba wote kwa tabasamu, ame haleluya. Tuimbe mara ya mwisho, ame haleluya.
Amen.
Nisikie vigelegele.
Amen.
Unaweza kucheza pamoja na so, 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 so.
Amen. Amen.
Kwa tabasamu, kwa tabasamu kubwa.
Makofi, makofi kwa Yesu. Amen.
Ongeza vigelegele kwa Bwana.
Makofi kwa Bwana Yesu. Hilo ni darasa la mziki linalochukua kozi ya mziki wa Kikristo kwa muda wa mwaka mmoja. Unaweza ukaona mambo yao. Mashemasi waongoze watu kuanza kutoa. Tunaanzia kule nyuma, unakuja.
Watumishi wa Mungu ni hazina tuliyopewa na Bwana kwa ajili ya kanisa, taifa, familia za wategemea. Watumishi wa Mungu ni hazina tuliyopewa na Bwana kwa ajili ya kanisa, taifa, familia za wategemea.
Watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu.
Kazi waifanyayo ni wito wa Mungu, yahitaji uvumilivu, hekima ya Roho, neema ya Mungu. Kazi waifanyayo ni wito wa Mungu, yahitaji uvumilivu, hekima ya Roho, neema ya Mungu.
Kazi wanazofanya, kazi wanazofanya, kazi wanazofanya, kazi wanazofanya.
Watie moyo wasonge mbele. Mapito nayo majaribu ni sehemu ya huduma. Wapitapo kwenye magumu, tuwatie moyo wasonge mbele.
Majaribu yao ni mazito, majaribu yao ni mazito.
Tuwaombee kwa Mungu Baba wamalize huduma salama.
Majaribu yao ni mazito, majaribu yao ni mazito.
Tuwaombee kwa Mungu Baba wamalize huduma salama.
Baba, katika jina la Yesu, Baba yetu uliye mwema, uliye mwaminifu, asante Bwana Yesu kwa ajili ya wakati na saa hii. Mungu wetu, watoto wako tuko mbele zako Baba, katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunawaweka watumishi wako hawa Baba mikononi mwako. Wewe ni Mungu uliyewaita ili waifanye kazi yako. Mungu mwema, Mungu mwaminifu, usiyeshindwa jambo lolote. Ninaomba Bwana Yesu, wako mbele zako Mungu mwaminifu, watoto wako hawa macho yao yanakutazama wewe. Ee Mungu unayeweza yote, ninaomba Bwana uwatie nguvu katika huduma yao. Naomba Bwana Yesu uwashike kwa mkono wako wenye uwezo. Baba yangu na Mungu wangu, tazama Bwana wanakwenda kuondoka na kuelekea kwenye huduma. Mungu mwema, ninaomba Bwana ukawawezeshe kuifanya kazi yako. Wewe ni Mungu unayeweza yote, hakuna jambo gumu usiloliweza, jemedari mwema. Baba, ninaomba Mungu kawabariki watumishi wako hawa. Baba, ukaende pamoja nao Bwana, ukawatunze wengine mpaka wakati huu Jehova hawaelewi ya kwamba itakuwaje, lakini Mungu mwanzilishi mwema wa safari, ninaomba Bwana Yesu kawatie nguvu. Ninaomba Bwana Yesu kawabariki. Ninaomba Bwana Yesu kawavike ujasiri, ukawavike nguvu za Roho Mtakatifu, ili Bwana Yesu akaende kupeleka habari zako kwa ujasiri, ili Bwana Yesu akasimame kwa zamu yao, ili Bwana Yesu akakutukuze Mungu kila unapokanyaga. Shetani anayewawazia mabaya akashindwe kwa jina la Yesu. Moto wa Roho wako Mtakatifu kila wanapokanyaga watumishi wako hawa, shetani akapigwe kwa jina la Yesu. Shetani watumishi wako Mungu akapafanye mateka kila unapopakanyaga, bali watumishi wako Jehova wakapafanye mateka kila unapopakanyaga. Bwana wa baraka, washikamanisha neno lako Bwana, uwatumie kama chombo kwa utukufu na uwezo wa jina la Yesu. Yesu mwema, Mungu wetu mwenye upendo, Mungu wetu mwenye huruma ya kweli, ulimtoa mwana wako Yesu akamwaga damu kwa ajili yetu sisi. Bwana wa baraka, Mungu mwaminifu, watumishi wako hawa Jehova, Bwana wabarikie kwa baraka za rohoni na mwilini pia. Mungu kawasaidie kwa jina la Yesu. Mungu kawape kibali kila unapokanyaga katika jina la Yesu. Makanisa yao yakakue, makanisa yao yakaongezeke. Kila anayetazama makanisa ya watumishi wako hawa, ninaomba kaone ni mahali sahihi pa kuingia na kukuabudu wewe. Asante Mungu wangu mwema kwa ajili pia ya walimu wako hawa ambaye Bwana wamewafundisha na kuwaelekeza maarifa mazuri na kuwapa elimu bora Kwa ajili ya kazi yako Mungu muweza. Wabariki walimu hawa, wabariki Bwana watumishi wako hawa ambao wanakesha usiku na mchana kwa ajili ya kuiwazia mema kazi yako ya mahali hapa. Ninaomba mahali hapa Baba pakawe ni mahali penye nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu yako inenayo mema ikaendelee kutawala mahali hapa. Watumishi wako Baba ukawabarikie kwa mahitaji yao kila siku, ukawabarikie Jehova, nguvu yako Bwana ikawe juu yao. Mazingira haya Bwana, moto wa Roho Mtakatifu ukatawale kwa jina la Yesu, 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 uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu Bwana. Pasipo wewe Mungu sisi hatuwezi. Kwa msaada wako Baba tunaamini ya kwamba tutatenda yaliyo makuu kwa utukufu na uwezo wa jina la Yesu. Asante Baba, asante mtetezi wetu, asante Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa utukufu na uwezo wa jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wabariki watumishi wako hawa Bwana. Asante Mungu wetu. Oh Yesu, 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 Yesu. Ah.